Bonanza. Bwana Omar, asante sana kwa kubali ombi letu. Labda kwa ufupi tu ujieleze jina lako kwa halisi na uanzilishaji wa hii timu ya Burundi.
Haya, amani ya Mungu iwe na nyinyi. Tunashukuru sana kwa kutukaribisha katika turnoi kubwa Serengeti. Ni heshima kubwa kutupa kwa kusema tuwe hapa. Sisi ni timu ya Burundi. Kwa sasa tuna miaka karibu 15. Mimi ni Omar, kiongozi katika waanzishaji wa hii timu. Nafurahi sana kuwa hapa na timu yangu na tunashukuru kwa heshima mliotupatia kutuinvite.
Sawa. Timu miaka 15, hii inaonekana ni mara yenu ya mwanzo kushiriki katika Srerengeti Bonanza. Nini matarajio yenu katika mashindano haya?
Matarajio yetu kwa kila wakati ni ushinde, lakini kwa hali ya undugu zaidi. Isiwe ushinde tu, iwe katika kujuana, ujirani mwema pia, na mapenzi kati yetu.
Sawa. Mechi ya mwanzo nasikia mmepoteza.
Naam.
Katika mechi zilizobaki labda mnatarajia kitu gani zaidi au kitu gani kibadilike ili muhakikishe mechi zilizobaki mnashinda na kusonga mbele?
Umuhimu zaidi ni participation. Tukishinda ni vizuri zaidi tena, lakini kwa kujiunga na Serengeti sio ya mara kwanza, lakini hivi ni ya mara kwanza tunajiunga rasmi. Mwaka uliopita tulikuwa kama wasaidizi wa kuunga hili jambo ajili waliounga waliosimamia Serengeti ni wa ndugu zetu pia, miaka mingi tunacheza nao mpira. Huu mwaka tuliweka timu rasmi ya Burundi Antwerp. Lakini sio kusema ni ya mara kwanza tunapita katika Serengeti.
Sawa. Kuna kitu gani unataka kutueleza ambacho sijakuuliza?
Kwa sasa naweza nikasema tunashukuru sana kwa kutukaribisha na tunategemea tena mwaka kesho iwe vizuri zaidi, kwa maana kila mwaka tunaenda tunazua mambo mapya na ujirani unazidi na Serengeti inazidi kupanuka hapa Ulaya.
Sawa. Sawa, nawatakia ushindi mwema.
Asante sana.
Shukrani. Yeah.
Ndio, naitwa Bwana Juma kama ulivyosema, ambao sisi ndo wazee wa timu ambao kwenye kamati kuu ya timu ya hapa Anvers nchini Belgium.
Endelea.
Tunajitahidi kwa kila mbinu ambayo iwezekanavyo ili timu yetu kusonga mbele, kuendana na mambo ya timu, kuendana na mambo ya uwekezaji, kuendana na mambo ya culture, kila kitu tunajitahidi kusupport na kutoa ushauri maalum kwa timu yetu, na kati vile vile huwa tunataka community yetu iendelee na isonge mbele zaidi na zaidi.
Sawa. Bwana Juma, labda nikuulize kitu kidogo. Najua tusizungumzie tu masuala ya mpira kwa sababu tuko mpirani.
Ndio.
Warundi, mimi napotoka katika mji wa Leicester tunao wana community yao wako vizuri. Labda community yenu hapa Ubelgiji ikoje?
Community yetu hapa niseme tuko vizuri kwa sasa, tuko vizuri na tunajitahidi kuwakusanya wote ili tuwe kitu kimoja. Tunajitahidi, ndio maana tunatumia kwanza kupitia michezo ya mipira, alafu vile vile mambo ya maandalizi mpaka ya sherehe yoyote ya ndoa. Mtu akioa anapata sapoti kubwa sana kupitia timu yetu. Vile vile mambo mengi tofauti, na bado huwa tunafikiria kufika mbele zaidi.
Sawa. Community ya Kirundi ipo hapa tu Antwerp ama katika mji au miji mingine ya hapa Belgium pia wanazo community ambazo nyinyi mnashirikiana nazo?
Community ya Warundi ziko nyingi, ni moja kama vile ukabila tuko Warundi, lakini vile vile kila sehemu unakuta wako na mambo ya team, mambo ya association, wanatumia mambo ya association ili kutaka vitu vyao, mipangilio yao iende vizuri.
Sawa. Kitu gani ambacho ungependa kutuuliza au kutuelezea ambacho mimi sijakuuliza?
Labda utuulize unaonaje haya maandalizi ya leo?
Kwa upande wangu mimi maandalizi ya Belgium nimeyapenda kwa sababu ni mara yetu ya tatu sisi watu wa Leeds na yako vizuri.
Naam.
Kwa hiyo so far tumeenjoy.
Mji wa Antwerp tumeambiwa siku nyingi sana na watu wa mbali mbali, hata kule UK mkienda Antwerp mtakutana na wenyeji wenye roho nzuri, na hili tumeliona leo, especially kwenu nyinyi, tunashukuru sana.
Ndio. Kwa kweli asante sana na tunawashukuru sana na tunawasifu sana kwa maandalizi bora mlioyatayarisha, na tunaona kwa kweli kila mtu atatoka hapa amefurahi. Asante sana.
Asante sana, shukrani. Haya, wapenzi watazamaji, nipo na captain wa timu ya Burundi. Kama mnavyojua, pambano umeanza na wao tayari wameshaanza mechi yao ya kwanza. Kwa hiyo niko na Trezo, atatuambia anaonaje kuhusu mashindano. Trezo, karibu sana katika Swahili Media Network.
Ya, nashukuru sana kunipa muda pana huyu wa kuongelea kuhusu mashindano.
Sawa
Nafikiri tournament iko vizuri, tumecheza mechi ya kwanza, tunaona kama tempo iko vizuri, tumeshindwa, ila tunaona kama tournament inaendelea, game zifuatazo tutafanya vizuri.
sawa, labda ugumu gani umewafanya mpaka mechi ya mwanzo mnaona kidogo imekuwa ngumu?
Ya, mechi ya kwanza imekuwa ngumu, tunabidi imeonekana kama tuliingia kwenye game tunakawia, ila mechi ya pili tutarekebisha, nafikiri itakuwa vizuri.
Sawa. Hali ya hewa labda mnaiona inawapa ugumu ama kwa sababu leo hali ya hewa ni joto sana?
Hapana, sisi ni wana East Africa, jua tunazoea. Poa tu
Sawa, kwa hiyo tutegemee mechi zilizobaki mtafanya vizuri.
kama kawaida.
Asante sana kapteni.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Bwana, kwanza jitambulishe Ibrahim, nafasi yako, alafu tuambie unaonaje mapambano ya leo.
Na naitwa Ibrahim, ni mchezaji wa Antwerp Burundi FC na tumealikwa kwenye Bonanza FC Football Bonanza 2025 na tuko hapa tunatarajia kukamata ushindi, yani kubeba ushindi inshallah.
Sawa.
Tumecheza machi moja, mambo ya kuwa sawa, lakini machi ya pili inshallah tutafunga. Inshallah.
Mategemeo yako mechi ya pili kushinda. Je, hii ni kushinda au mnataka mfike mpaka fainali?
Inshallah, yani ushindi inshallah. Sisi ni mpaka finali na kombe linabaki hapa hapa Belgium.
Bwana, huyo ni beki ya kushoto anasema fainali na kombe linabaki hapa.
Inshallah.
Asante sana kwa wakati wako. Shukrani.